Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update ambazo zinaonekana kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunafahamu kwamba Zari Hassan kwa sasa hivi ukaribu wake na Diamond umekuwa ni mkubwa sana.
Mkubwa sana kabisa, mkubwa sana.
Mkubwa sana kwa sababu tunaweza kuona kabisa kwamba wale watoto wanawaruhusu sasa hivi wanacheza mziki za baba yao, wanapostiwa na baba yao, wanafanya vitu vingi, wanaongea kila siku na bibi yao, wanaongea pia na Uncle Shamte babu yao.
Wanaongea na bibi yao.
Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ukaribu wa Zari pamoja na familia ya Diamond unazidi kuongezeka kila itwapo leo. Sasa jana Zari Hassan jana ndio ilikuwa siku ya kumbukumbu ya kifo cha mumewe ambaye amekamilisha miaka 3 Don Ivan au Ivan the Don.
Ilikuwa ni siku ya miaka 3 ya Don.
Sasa aliweza kumposti bwana kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe mrefu kweli ambao kila mmoja alibaki amesikitika kwamba vitu vyote ambavyo Ivan the Don aliviacha haviko sawa na vile ambavyo aliviacha.
Aliviacha haviko sawa,
Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Zari kamisi sana mpenzi wake bwana, kamisi sana.
mpenzi mume wake.
Misi sana.
Yeah.
Na kitu hicho bwana, watu wengi design kama comment zilikuwa zinaonyesha kama watu wamesikitishwa sana na kile kitu, kwa sababu Ivan alikuwa ni mtu fulani wa misaada, alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye watu wengi kwa kweli wanampenda.
Wamesikia kweli
Sasa ukiachana na hiyo story ni kwamba jana hiyo hiyo ndo moja kati ya shabiki ambaye aliibuka na kumuuliza swali gumu kweli ambalo Zari alionekana kukerwa nalo, ni pia akajibu vile vile kwa ugumu. Unajua unaweza kuuliza swali gumu na ukajibu kwa ugumu.
kwa ugumu kweli.
Maanake sasa hapo yani watu wanasema ukijibizana na kichaa unaona unaonekana kichaa zaidi.
Uone ya uone unaonekana kwa sababu wewe ni kichaa tayari.
Ni kichaa tayari.
Alafu akakuona wewe unajibizana naye. Kwa sababu wewe unajua wewe hapo moja moja ni kichaa, kumbe wewe ndio kichaa zaidi.
Ya, so Zari kitu ambacho jana alikifanya maanake ni kwamba watu wametafasiri kwamba Zari ameonekana ana kiburi wakati kumbe yeye alimjibu yule jamaa au alimjibu ni, by the way ni Hemedi, anaitwa Hemedi Mangosongo, Hemedi Mangosongo. Huyu jamaa maanake ni kwamba alimuuliza swali Zari ambalo alijua kabisa hili lazima litamkela, au sio?
Tamkela kweli.
Na tunafahamu kwamba Zari ni mtu fulani hivi ambaye ana hasira, ana hasira sana, na ndio maana hata kipindi ameachana na Diamond kidogo tuweza kuona kwamba yeye hata kuweza kabisa kuwaruhusu wale watoto kuzungumza na babao.
Ya, ana short temper sana. Kwa kuongea na babao.
Kisa tu kwa jinsi ambavyo aliachana, usaliti wa kimapenzi, alikuwa anampa kila kitu, lakini design kama Diamond bado aliziki, anatoka nje na nini.
Waliachana. Sure. Aliziki.
So tunafahamu Zari ni short temper, ni mtu fulani hivi ambaye ana hasira za karibu sana. Tunafahamu hata kwenye comment ambazo kipindi cha nyuma alikuwa anaulizwa kuhusiana na King Bae. Siku moja bwana alikuwa mara ya kwanza alikuwa anamposti sana King Bae, anamposti, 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 anamposti. Alikuwa anamposti sura, anaposti tu viungo vya mwili, anaposti labda kifua kile jamaa alikuwa amekatia, anaposti tumbo, anaposti mkono, alikuwa anaposti nini.
Posti ya sehemu baadhi.
Sasa akaja akakoma hayo mambo. Wakaja shabiki mmoja akaja akamuuliza Zari, vipi mbona umposti tena King Bae? Zari akasema bwana yule ashakufa.
Unaona.
Unaona koni ana majibu fulani ya hasira.
Majibu fulani hashi yani ya kweli.
Sasa mtu unaweza ukasema mtu hapo aisha kufa wakati kumbe bado yupo hai.
Bado yupo hai.
Achana na hayo mambo, ni kwamba Zari jana baada ya kumposti mume wake, shabiki mmoja ambaye anaitwa Hemedi Mangosongo alikuja na kumuuliza kwamba uwe, yani maana hapa sio kumuuliza ila anamwambia, maana yake ni kama vile anamkomandi, anamlazimisha kwamba bwana wewe una akili nzuri au wewe bado ni mtoto unatufanya hivi.
Anamwambia yani kama vile anamlazimisha afanye kitu kile. Na wewe unafanya hivi.
Unajua Watanzania wana mambo.
Okay. Unajua Tanzania wanafuatia maisha ya watu. Yaani
Sasa kama huyu yani anamkomandi mtu.
mtu afanye kitu anachokitaka yeye.
By the way amemwambia kwamba hivi uwe unamposti na Mondi au unasubiri mpaka afe.
Unaona?
Akaweka vimoja fulani vya hasira.
Unajua ni jamaa fulani yani anaumia kwa
Uwe unamposti na Mondi au unasubiri mpaka afe, yani uanze naye kumposti kama ambavyo unamposti Ivan.
alivyoposti, unaona? So fulani ambayo linakera bana.
Linakera kwa sababu Zari hapo alikuwa katika masikitiko.
Ya, kwa anamkumbuka mume.
Tunafahamu mchango wa mumewe katika swala
Mpaka sababu mpaka hapo alipo South Africa ni kwa sababu ya uwepo mume wake alivyo njia ambayo zitengeneza nyuma mpaka sasa hivi ndio maana yuko pale South Africa anaishi anaendesha miradi.
Ya, alafu mtu anakuja kumwambia hivyo ni kwamba
Afu mtu sasa anakuja na kwambia we vipi wewe unampost na Mondi bana. Unaona, afu mtu anaonyesha anakunja ndita sasa, afu akamwambia aone sio mpaka afe ndo aanze kumposti.
au unasubiri mpaka afe.
Wewe unamposti. Kwa yani huyo ni nani kwanza?
Ni komandi.
Yaani wewe ni nani unayemwambia hivyo?
Wewe ni nani?
Unaona, afu unakumbuka yule ni mke wa, alikuwa yule amemposti ni mume wake. Afu wewe kwa Zari ni nani?
Ni mume wake.
Afu Mondi yeye mwenyewe tu hajawahi kufanya kitu kama kile. Kumlalamikia mbona mimi uniposti? Umeona? Afu wewe tu shabiki tu kwa sababu unampenda Diamond.
Hemedi Mangosongo.
Medi Mangosongo kwa sababu ni shabiki wa Diamond, unakuja juu unaenda kwenye comment una comment vitu kama hivyo ajabu.
Huo unamposti na Mondi au unasubiri mpaka afe?
Wewe unamposti na Mondi bana au mpaka afu unakuja na ndita unaweka ma emoji ya umekasirika, unakasirikia nini? Umeona?
Zari akaja akamwambia kwamba Ndio.
Maana Sana.
Jibu fupi sana. Ndio.
Kwamba au unasubiri mpaka uanze kumposti akiwa amekufa. Jibu litoka ndio.
Lazima ndio.
Kwa maana yake yule jamaa anaona anaenda kunywa maji. Zari alimjibu kifupi sana.
Maanake si ndio nataka hivyo.
Alikuwa anataka alichokuwa anakitafuta alikipata.
Maanake hapo labda alizani kwamba Zari ataanza kujitetea, oh you know, you know,
Ataanza kujitetea, hapana, atamposti najua mimi nimebanana, hapana kitu kama kile. Kwa hiyo akaenda straight.
Au unasubiri mpaka afe, ndio.
Unasubiri mpaka afe ndo aanze ndio. Unaona? Kwa hiyo vitu maswali fulani ambayo of course yanaboa bana. Hata wewe yani kwa mtu wa kawaida kwamba mtu yani is better mtu unaingia unamwambia ise tunaomba basi na hata mara moja moja sisi mashabiki wa Diamond unampost afu tunajua tunapenda sisi tunajua tunapenda kapo yenu.
Ya, yani kiungwana.
Unaona?
Sio kwamba hivi yani mtu unafanya kama vile wewe ndio ulimkabidhi hiyo Instagram.
Ya, unaona? Unajua sasa ukienda kiupole anaweza kujibu naye kiupole kwamba Zari, mimi ni shabiki wako afu mimi ni shabiki wa Diamond bana.
Yeah.
Kwa mimi napenda sana ile kapo yenu, napenda sana yani mimi ni faraja yangu mimi nikiona umempost Diamond nafurahi sana, mpo karibu nini mna ukaribu.
Mko karibu nini? Kweli.
Kwa hiyo naye angekujibu inshallah Mungu akisaidia atafanyaje?
Nitaposti.
Taposti. Umeona vitu kama vile kiupole.
Yaani kiupole, kistaarabu.
Sasa wewe unasema uwe unampost na Mondi au unasubiri mpaka afe afu nakunja ndita.
Alafu nakunja ndita.
Yeye alichokujibu ni nini? Alisema tu ndio, kwa hiyo anangoja Diamond afe ndo ataanza kumposti.
Yeah.
Kwa hiyo ni jibu fulani.
Kwamba nimekukumbuka sana Baba Tifa.
Kwa hiyo nimekumbuka Baba Tifa bana, kuna vitu kwa nisaidia kwa niambia vitu kama vile umeona. Kwa hiyo naye anasubiri hadi hivyo ndo aje amposti Mondi. Kwa hiyo
Bwana, tunafahamu Watanzania siku zote waga ni watu fulani hivi ambao tunapenda sana kuingilia mambo ya watu.
sana sana.
Tunapenda sana kuingilia mambo ya watu, hasa wale masuperstar. Unajua zile ukiwa superstar hapa Tanzania ni kama vile mzigo.
Kweli. Unajua bana, yani kuna mtu ameamua tu kwa follow mastar ili kuchunguza maisha yao kila siku anaisha. Yani akiamka tu akiingia Instagram, yani kuangalia Zari kaposti nini, ana comment, Wema kaposti nini, ana comment, Mondi kafanya nini, anazurura tu, anazurura ya Instagram wote, afu ana comment vitu vichafu chafu.
Anazurura Instagram yote.
Unaona ndo kama unaona, nakumbuka kuna posti moja Lulu alimjibu na hivyo hivyo, anasema kwamba wewe mbona unataka kumzalia majizo, unapenda tu kula hela zake.
Ili kumkwaza mtu.
Alichomwambia anajitunza nije nimzalie baba yako, mume wako kama ya kabisa, umeona.
Ni nani mtanzie mume wako kama umebahatika kuolewa.
Alafu tena kuna hiyo nani Wema naye kuna posti juzi ile ya kwamba ile picha ya posti anaolewa wali kwamba yule si ongela sana, naomba utulie kwenye ndoa yako. Sasa Rom Jones alipost kitu kama kile. Baadaye shabiki mmoja akasema huyo naye aolewe na nani? Mtu mwenyewe si kafanye kaisha. Alichokisema Wema alimwambia kwamba hivi na utaolewa na baba yako. Unaona? Kwa majibu fulani ambayo yanatisha sana.
Mastaa bwana hawataki ujinga sasa hivi.
Ya sasa hivi kwa sababu
Mastaa sasa hivi bwana wamechafukwa.
kweli
Hawataki vitu ambavyo ni vya kipuzi, unajua zile. Na haya majibu mashabiki wenyewe ndio wanakuwa wanasababisha mpaka mastaa watamke hivyo.
unazingua of course. Wanayataka, unaona. We bana, huwezi kumlazimisha mtu afanye kitu ambacho yeye hataki.
Mtu akaunti yake nini.
Unaona akaunti yake kafungua yeye kwanza, ukiangalia na kuzidi kwa kila kitu, alafu unamfuatilia maisha yake. Yaani it's better tukaangalia tu hivyo, hata ukacha comment kitu chochote, ukaendelea tu na maisha yako na wewe.
Yeah.
Umemwona tu leo bana kaposti kamkumbuka mume wake, alafu na unapita hivyo unaendelea na maisha.
Yeah. Yeah.
Sasa una comment leo hapa hivyo unaibika sasa.
Ya wapo unaibika hapo.
Unaibika sana sana.
Kweli.
Umeona?
Unakuwa ni moja kati ya watu ambao wameingia katika rekodi za kuaibishwa na Zari.
Ya kweli, kwa unaingia bana, watu wanaanza kutembea na wewe, sema jamaa amemjibu vibaya mara sasa.
Unaweza kuwa superstar kwa kuaibishwa.
Kweli. Lakini kwa mambo ya ajabu ajabu.
Unajua kuna unakuwa ni superstar wa mambo ya ajabu ajabu.
Ya ajabu ajabu na kwa mtu ovyo ovyo yani.
Unakuwa mtu wa ovyo ovyo, sio? Bwana, uone maoni gani kuhusiana na jibu la Zarina Hassan za Boss Lady? Tosha comment yako hapo chini na sitapita nayo. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu Pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, sema tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.